Nataka nikuulize swali Hans, alafu pia nitakwenda kwa Kamanda na Shirafu JR. Msimu uliopita tuliaminishwa na ilikuwa hivyo kwamba Simba wapo kwenye ujenzi wa timu. Dimitar Pantev kama dili lake litakamilika ndani ya viunga vya Simba, yeye huyu atakuja katika swala la ujenzi wa timu, ndio itakuwa jukumu lake la kwanza. Na tunapozungumzia ujenzi wa timu tunamaanisha nini? Ama anapaswa kuishi katika malengo ya Simba ambayo amejiwekea? Tunafahamu Simba msimu unapoanza ni kutoa mataji ya ndani na malengo ambayo pia amejiwekea katika anga za kimataifa, nusu fainali, na hiyo hawajawahi kuifuta.
Binafsi mimi siamini kama Tanzania kuna ujenzi wa timu wa muda mrefu. Yaani kwa maana project za muda mrefu siamini.
Yeah.
So hizi timu zinasajili wachezaji 14, alafu mwishoni mwa msimu wachezaji 8 wanaachwa, wanaletwa wengine 12. Huwezi kuwa na long term project and then ukawa unafanya hivyo vitu.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo ulikuwa hauna imani na ile kauli ya Simba ambayo alikuwa anazungumza kwamba Fadlu yuko katika ujenzi wa timu?
Of course mimi hapana. Nikitaka nikuoneshe kwamba haikuwa sahihi.
Naam.
Magori amewahi kupigiwa simu hapa, akasema tunajenga timu. Akasema tumepata wachezaji wazuri kwenye dirisha lililopita. Dirisha kubwa lijalo tutaongeza wachezaji wawili au watatu.
Yeah.
Afu dirisha kubwa ni nini ambacho kilitokea? Wameingia wachezaji wangapi? Karibu 9. Yaani nataka kuonesha mfano mdogo kwamba project za muda mrefu kwenye timu zetu ni changamoto.
Hiyo nakuelewa.
Mimi naamini zaidi kwenye big results now.
Yeah.
Ndivyo tulivyo Tanzania. Kwanza makocha wenyewe hawana huo uhuru wa 100% wa kufanya decision. 100%.
Naam.
Hii mtu anaweza nje akawa anasikia ana question na nini, lakini uhalisia wa mule ndani kwenye hizi timu ni vitu tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi ni kuja na kuipa timu makombe. Jeff amezungumza point. Mimi nikitazama kikosi cha Simba sasa hivi wana kila sababu ya kwenda kucompete na kutoa ubingwa. So kila eneo sasa hivi wana wachezaji. Wanachohitaji sasa hivi ni kuwa na benchi bora la ufundi ambalo itawafanya wachezaji kuwa fit, kuwa committed, and then kuwa na huyo kocha ambaye ni serial winner ambaye atawapa njia za kushinda. Unajua kuna muda mmeelemewa mjui mfanye nini, lakini mna kocha ambaye anajua nini maana ya kushinda, anawapa data kidogo mnashinda. Ndo maana ya serial winner. Sasa ukiangalia rekodi ya huyu kocha Bwana Dimitar, yeye kila anakoenda msimu wake wa kwanza anatoa ubingwa tu, anatoa ubingwa. Ndio kitu ambacho Simba wanakihitaji.
Kwa hiyo Hans, Jeff na Shirafu mnatuaminisha sisi ambao tunawasikiliza hivi sasa, huyu ni kocha mwenye sifa na anatosha ndani ya Simba.
Na unajua Mkai,
Naam.
makocha wote unaowajua wewe, especially hawa wanaotoka nje, wanazo sifa.
Ndio.
Kitu kitakachowafelisha ni mazingira utakayowapa na muda utakaowapa. Sawa, hawa makocha wote sifa wanazo. Na ndio maana wewe ukitaka kujua kwamba mambo hayana formula, Simba walimleta hapa Abdelhak Benchikha.
Ya, ni kweli.
Sawa. Benchikha wakati anakuja hapa alikuwa perhaps the hottest property in African, the hottest coaching property kwenye African football, pembeni labda ya mtu kama Pitso Mosimane ama Rulani Mokoena.
Ni kweli. Ya.
Sawa, ndio reputation aliyokuja nayo.
Uko sahihi.
Alikuja hapa amechukua mataji mawili ya Afrika ndani ya kama miezi 5 tu. Sawa, alibeba kombe la shirikisho, akabeba na Super Cup.
Ya, Super Cup ile na ya
Tena Super Cup alimfunga Ahli.
Ahali. Naam.
Sawa. Sasa alipokuja hapa Dar es Salaam nini kilitokea? It was disastrous. It was disastrous kwa sababu Mkai hauchukui tu, ni kama wewe unaishi Siberia labda, ambako kuna snow kule, ambako kuna muda ambao labda hali ya hewa ikiwa sawa sawa snow ile inaondoka na kuna muda snow inarudi.
Ya.
Wewe unatoka una gari yako labda EST, alafu kuna snow, ile gari haiwezi kwenda.
Ya.
Sawa? Kwa sababu kwenye barafu zile unahitaji gari ambayo imetengenezwa kwa ajili ya hayo mazingira. Sawa? Kumleta kocha tu kama kocha afu ukamtupa pale na wachezaji doesn't mean kwamba atafanikiwa.
Ya.
Sawa? Wale wachezaji anaelewana nao kwenye mawasiliano, kwa sababu moja kati ya tabu ambazo zilikuwepo kwa Benchikha ni language barrier. Sawa?
Okay.
Yeye alikuwa azungumzi kabisa Kiingereza, anazungumza kidogo sana, anazungumza Kifaransa na Kiarabu. Kwa hiyo Ujumbe mpaka utoke upite uwe filtered ilikuwa ni ngumu. Ni tofauti na mtu kama Gamondi ambaye ni kwa mfano ni Mwargentina ambaye anazungumza Kihispania lakini amekaa hapa Afrika kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo ana Kiingereza ambacho Mwafrika anaweza akakielewa, Mwafrika akiwemo Mtanzania.
Yeah.
Sawa. Sasa unapomleta kocha kwa mfano kama huyu kutoka Bulgaria, the fact kwamba alifanya kazi Botswana, it means ana uwezo wa kuzungumza Kiingereza. Kwa sababu regardless una mbinu gani kichwani, kama zile mbinu huwezi kuziwasilisha kwa mtu akakuelewa katika lugha nyepesi, ni ngumu kufunction.
Yeah. Yeah.
Nadhani watu wanakumbuka kwa mfano clip ile iliyo trend wakati wa World Cup Richi ya Herve Renard.
Ndio. Yes.
Anawafokea wachezaji wake kwa Kiingereza alafu kuna mtafsiri yule yeah, anafoka kwa Kiarabu.
Na naye anafoka kwa Kiarabu.
Umeelewa?
Yeah.
That is not the ideal way ya ufundishaji. Na ndio maana hata Herve Renard mwenyewe ulifika muda akaondoka pale akarudi kwao Ufaransa. Kwa hiyo hakuna guarantee kwamba wewe kocha huyu utakayemleta kwa sababu tu ni kocha mzuri na aliwahi kufanikiwa huko alikofanikiwa atafanikiwa hapa. Cha msingi ambacho unatakiwa kuangalia ni kustadi mazingira alikofanikiwa na kujiuliza kwamba haya mazingira unaweza kuyareplicate hapa. Sasa kwenye hicho kigezo huyu Dimitar Pantev anatiki kwa sababu he is from Bulgaria ambako anazungumza lugha yao ya Kibulgaria ambayo sio Kiingereza, lakini ana uwezo wa kuzungumza Kiingereza ambacho Mtanzania anaweza kukielewa.
Yeah, okay.
Amekwenda kama aliweza kwenda Cameroon. Unajua Cameroon ni nchi ambayo ina dialects mbili. Kuna Francophone na Anglophone. Na nadhani wale Victoria United wanatokea kwenye eneo ambalo linazungumza Kiingereza. Amekwenda Gaborone nako kwa hiyo cha msingi ni hicho kwamba uko tayari kumpa muda, kwa sababu obviously hawezi kufanya kazi kwa haraka haraka, yani akadeliver kile ambacho unakitaka. Na hiki alichotoka kusema Hans kuhusu team building, timu zinajengwa kwa mazingira tofauti. Kuna ujenzi mkubwa, kuna ujenzi mdogo na kuna marekebisho marekebisho. Na kila timu mkai ina cycle ya mafanikio. Kila timu ina cycle ya mafanikio. Hiyo cycle mara nyingi inaweza kulast anywhere between miaka kati ya 3 mpaka 5. Kuna anomalies ambapo unakuta timu imefanikiwa kwa muda mrefu kwa sababu ya mazingira fulani. Mamelodi Sundowns wametoa ubingwa wa ligi ya South Africa miaka 8, misimu 8 mfululizo. Juventus wametoa wakati ule Serie A misimu 9, Bayern nadhani ilikwenda 10, 11.
PSG.
Lakini hizo ni anomalies za ligi husika, kwamba ukiangalia Mamelodi Sundowns, the richest club in South Africa, wananunua wachezaji bora wote, na ukiangalia Bayern Munich ni hivyo hivyo, ukiangalia Juve wakati ule ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ambacho huwa tunafeli hapa Tanzania ni kwamba Watanzania tuna unrealistic demands kwa kocha.
Oh.
Yani unrealistic demands kwamba tunataka vitu huku havina uhalisia. Sawa. Timu ambayo imesajiliwa wachezaji 10 wapya kwa msimu, hiyo ni almost karibu timu mpya ujue. Unless labda uwe na mazingira kama yaliyoko Yanga sasa hivi, kwamba unajua Yanga wana kundi la wachezaji 15 ambao tayari walikuwepo na wanaweza wakakutengenezea timu ambayo inaweza ikashindana kuwania ubingwa.
Ubingwa, okay, sawa sawa.
Lakini katika kundi hilo la wachezaji pia kuna watu ambao wanaelekea end of cycle ya muda wao wa kuwa wachezaji wa kutegemewa kwenye timu.
Hoja yako ni nini kuzungumza hivyo kamanda?
Kwa hiyo ambacho najaribu kusema ni kwamba lazima uiassess timu yako kwamba hii timu inategemea wachezaji gani, wachezaji wapya au wachezaji ambao tayari wapo. Je, hawa wachezaji wanaelekea mwisho wa cycle au wako katikati ya cycle au wamefika peak
Okay.
Kwa hiyo Simba wanaanza upya.
au? Kwa hiyo ukiangalia Simba, team building ya msimu uliopita ndio kama kitu kilichotokea msimu huu, kwa sababu kuna wachezaji wapya wamekuja, kuna wengine wameondoka. Lakini kocha huyu ambaye kama huyu Pantev, kama kweli ndio atakayempa kazi, kama wanafumba macho na kusema kwamba bana, sisi tunakupa misimu mitatu.
Yeah.
Of course it's impossible hapa Tanzania.
Misimu mitatu ya nini hiyo?
Eh?
Ya kujenga timu?
Kwa sababu unajua Mkai, unakuwa vindicated kwa ya kujenga timu, ndio ya kujenga timu, kwa sababu
Ndio. Mimi nakuelewa, nimekuchallenge tu. Bila mataji.
hutegemei kwamba Simba imekosa mataji kwa misimu 4 mfululizo, wanaweza wakakosa tena kwa misimu 3.
Yeah.
It's almost impossible. Kwa sababu pia it's possible, inaweza ikatokea, it's life.
Inaweza ikatokea kamanda. Yeah.
Lakini ambacho mimi najaribu kusema ni kwamba wakati mwingine kwenye mpira wetu tunatakiwa tuwe realistic.
Haiwezekani kwa mfano kocha anafanya vizuri kwenye ligi akatolewa kwenye michuano ya kimataifa alafu ukamfukuza, kwa sababu sisi Tanzania hatuna timu ambayo inaweza kutoa ubingwa kama CAF Champions League kwa wakati huu.
Okay.
Tunaweza kupambana kwenye shirikisho lakini kutoa ubingwa. Kwa hiyo ambacho najaribu kusema ni kwamba tujenge timu na kumpa kocha nafasi in realistic way, katika njia ambayo ina uhalisia.
Sawa sawa. Ashraf, international break ni kama watu wengi wanaitumia kama muda ambao wanaamini kocha anaweza akaipata timu yake, akatengeneza timu yake, na wakati huo pia kocha ameshapatikana. Unafikiri hiyo international break, yani muda mfupi wa maandalizi ya michezo ya ligi kuu wakati michezo ya kimataifa inaendelea, utakuwa ni muda wa kutosha kwa kile ambacho Simba wanakiamini vindi ambapo watapata kocha mpya?
Ya, kwangu mimi hauwezi kuwa muda wa kutosha, lakini utakuwa ni muda ambao utamsaidia mwalimu angalau kuanza kuweka ile idea yake ya nini timu yake anataka icheze, kwa sababu huyo mwalimu hajaenda pre-season, huyo mwalimu pia hakuwepo msimu uliopita.
Naam.
Kwa hiyo maana yake kila kitu kwake ni kipya kwenye timu. Na ili ufanye vizuri maana yake unahitaji hiyo combination kuanzia kwenye management team, pia kujua wachezaji kiujumla ndio uweze kufanya vizuri, lakini pia kujua hata mazingira unayoenda kufanya nao kazi, kwa maana ya kujua hii ligi ambayo unakuja kucompete. Tunafahamu kwamba Simba malengo yao, unajua hata kama akija kuambia kwamba tunajenga timu, lakini humo kwenye kujenga timu wana demand ubingwa. Unanielewa? Yani tofauti na wenzetu. Wenzetu huko mbele wanaweza kukubaliana kwamba tunajenga timu na hakuna mtu ambaye anafikiria ubingwa, lakini kwenye mic wakija nje wakihojiwa viongozi watakwambia tunajenga timu, lakini wakikaa huko wana demand ubingwa pia. Kwa hiyo kwenye hiyo namna ya kujenga timu.
Yeah.
Kwa hiyo huu muda licha hauwezi kutosha, to be honest, lakini kitu kizuri ni bora angalau hata huu muda umepatikana, kwa sababu angekuja wakati ligi bado inaendelea, manake angepata wakati mchache wa kuweza kuitengeneza timu. Lakini kama kuna international break, kuna wachezaji wachache atawakosa ambao wataenda kwenye hiyo break, lakini au wengine ambao hawajaitwa kwenye national team, manake ataanza kutengeneza kile ambacho yeye anataka kiwe kwenye timu yake.
Nimeangalia kwenye transfer market hapa, Pantev na Fadlu wote wanatumia 433, 4-3-3.
Tatu, ya.
Je, ni makocha ambao wanafanana aina ya ufundishaji ama wana utofauti mkubwa sana? Maanake hili nalo tuliangalie, pengine ndio miongoni mwa zile sifa ambazo tunazizungumza.
Yeah. Nadhani mara nyingi sana Fadlu amekuwa anatumia 4-2-3-1 akiwa na Simba.
Okay.
Yes, inaonekana mfumo wake pendwa ni 4-3-3.
Naam.
Lakini inawezekana alipokuwa Simba kuwa na huyo 6 ambaye anaweza kuleta balance ya kumfanya acheze na 4-3-3. Lakini pia nimemwona kocha wa Gaborone naye anatumia 4-2-3-1. Kwa hiyo ina depend.
Yeah.
Cha msingi 4-3-3 na 4-2-3-1 unakuwa na midfield ambayo ni ina triangle, isipokuwa zile triangle zinabadilika. 4-3-3 unakuwa na triangle ambayo imeangalia chini kwa sababu unakuwa na namba 6 mmoja na viungo wawili washambuliaji. Then kwenye 4-2-3-1 una triangle ambayo imetazama juu, una viungo wawili wa chini na kiungo mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo zote ni triangle, isipokuwa unaamua uwe na uimara zaidi wa kiulinzi au uwe na idadi kubwa ya watu wa kushambulia. Kwa hiyo ni vitu tofauti, lakini mimi nachoamini, naamini zaidi kwenye mwalimu ambaye anabadilika. Leo anaweza akatumia 4-2-3-1, mechi ijayo akatumia back 5 au back 3, mechi ijayo akacheza na 4-3-3, anahitaji kuattack zaidi. Kwa mfano mimi nitakwambia nikiwa nacheza mechi nyingi za ligi kuu nitahitaji zaidi kutumia 4-3-3 kwa sababu timu ambazo unakutana nazo nyingi zinapaki basi muda wote zina setback.
Ndio.
Kwa hiyo nahitaji kuwa na idadi kubwa ya viungo washambuliaji. Nitaweka 6 mmoja kwa ajili ya protection, then nitaweka viungo wawili washambuliaji na mawinga wawili na mshambuliaji mmoja. Tayari na attack na attack. Lakini ni ngumu sana kwenda kucheza mechi ngumu. Kwa mfano unacheza na Yanga, unacheza na Azam, unacheza na Singida, afu niende na 6 mmoja. Kwa sababu nitakutana na test kweli kweli wana watu. Kwa hiyo nikipata mwalimu ambaye anabadilika kutokana na mazingira inakuwa inapendeza zaidi. Walichozungumza Ashraf kidogo, wiki mbili za international break, siamini hata kama atakuwa na robo tatu ya kikosi, kwa sababu kuna wachezaji wengi wanaenda kwenye mataifa yao, wanaenda kucheza.
Naam.
Kwa hiyo inawezekana atakuwa na hao wachezaji wengi ambao wamekuwa ni machaguo ya pili, yani kwamba hata timu za taifa wafanyiji hawaitwi.
Waitwe.
Kwa hiyo hatakuwa na full squad. Ni ngumu sana kuimplement vitu vyake ndani ya hizi wiki mbili. Yani akija, of course nitahitaji mwezi, mwezi na nusu hapo ndo sasa ndo atapata kikosi chake, atatrain vizuri na wachezaji kwa sababu hakuwa na pre-season. Umeona? Kwa hiyo Mwezi huo I think tunaweza kuanza kumuona kwamba Simba ikoje chini yake.
Kamanda, kuna kitu ambacho ulizungumza awali kwamba lazima mwalimu apewe muda. Mi naamini Simba wataingia hatua ya makundi, wala hilo sina shaka nalo kabisa.
Wanaweza wasiingie pia, ni maisha yote.
Wanaingia. Ndo wanacheza na wale Silver Strikers.
Na Nsingizini.
Wakati
Wanacheza na Nsingizini.
Nsingizini ya Malawi.
No, it's football, jambo lolote ni Eswatini.
Kutoka nini? Yes. Malawi anacheza na Yanga.
Bado wako kule kule, maana Botswana, Eswatini bado kule kule tu.
Yeah.
No, swali, njoo kwenye swali lako sasa.
Sasa swali langu lilikuwa ni nini?
Nsingizini.
Mfano anaishia hatua ya makundi, hastahili kuwepo Simba, atakiwa anyolewe.
Yeah. No. Tutakuwa tunarudi kule kule.
Ndio.
Tutakuwa tunarudi kule kule. Na sidhani kama itakuwa sahihi kwa sababu
Ameshatoa makundi.
ni hivi Mkai. Kwanza kabisa mimi na Simba siwapi huo mzigo wa kwamba lazima watoke kwenye hatua ya makundi kwa sababu naelewa sio kitu rahisi. Sawa. We all remember kilichowakuta.
Simba misimu mingapi? Mitatu, minne, robo finali,
Ndio nasemaje Mkai? Tuweke
finali msimu uliopita
kama ambavyo huwa unasema, nikinukuu maneno yako mwenyewe, tuweke taswira. Sawa.
kabisa.
Unakumbuka msimu uliopita wakati Yanga anakwama kwenye hatua ya makundi klabu bingwa. Sawa. Walikuwa wanapungukiwa nini?
Lakini iliwauma.
No. Forget about kuwauma au kutowauma, hiyo haituhusu mimi na wewe, inahusu wenye timu yao. Lakini tuzungumze uhalisia kwamba
Za kamanda, unafikiri kocha huyu ambaye anahusishwa na wekundu wa Msimbazi, wewe kama mchambuzi unafikiri Simba wanapaswa kumpa malengo gani?
yeah. Lengo
Aishi kwenye malengo ya Simba ambayo amejiwekea,
kubwa la kwanza ambao anatakiwa kumpa kwanza kabisa, natamani sana wampe lengo la kutoa tu ubingwa wa ligi kuu hapa ndani.
akikosa
Inategemea amekosaje, kwa sababu football ina mazingira yake.
basi sawa.
Unajua mnaweza mkawa wote mna timu bora alafu mpira tu ukatokea mmoja akashinda. Sawa. Kwa sababu mimi kama mtu ambaye anaujua mpira, hata ukinivisha kofia ya ushabiki, sawa, I can confidently tell you kwamba mimi sina mategemeo makubwa ya Simba kwenda beyond hatua ya makundi kwenye CAF Champions League, kwa sababu ni ya ugumu wa mashindano na timu ilivyo kwa wakati huu.
Hiyo imekaa sawa. No.
Mashindano ya CAF Champions League ni magumu Mkai. Unajua mashindano ya shirikisho yana wepesi fulani ambao hauko kwenye CAF Champions League. Zamani, sio zamani, in 2-3 season back ambapo timu zilikuwa zinatoka kwenye Champions League zinakwenda kwenye shirikisho.
Unajua kamanda, ni kama unawarudisha nyuma Simba.
Yeah.
Simba wanawaza nusu fainali, wanawaza fainali.
No, si haukatazwi ku aim higher.
Wewe unatuambia kamanda kwamba huioni Simba kwenda robo fainali.
Sawa. No, unajua Mkai, mimi huwa napenda kuwa realistic.
Naam.
Sawa. Mimi napenda kuwa realistic.
Tuzungumze ukweli sasa.
Sawa, ukiniambia leo hii kwamba mimi nijenge nyumba kwa mfano, yani kabla huu mwaka hujaisha hiyo nyumba iishe, utakuwa uongo.
Ndio. Yeah.
Sawa. Lakini ukinipa let's say mwaka kwamba bana nataka ndani ya kuanzia tarehe ya leo mpaka mwakani huo umejenga nyumba, that's possible. Sawa. Ndio uhalisia kwa maana kwamba hata kama nina hela sasa hivi lakini hazina malengo ya kujenga nyumba, zina malengo ya kufanya mambo yangu mengine. Sawa. It is the same thing with football kwamba Simba ukiwaangalia kwa walivyo wakati huu, the highest point wanaweza kufika kwenye michuano ya CAF Champions League ni hatua ya makundi. Kama wakivuka beyond hapo, kwa sababu
Kwani Simba wapoje hivi sasa kamanda?
hawana timu mbaya, lakini lazima timu ijengwe.
Simba sio wamesajili vizuri, umezungumza hapa.
Umemsikia Hans alichokuwa anazungumza hapa kwamba kocha akija kwa mfano sasa hivi ndani ya wiki mbili hawezi kuwa amepata timu yake bora, kwa sababu kuna wachezaji wanakwenda kwenye timu za taifa, kuna wengine utakuta wana injuries bado.
Naam.
Kwa hiyo hayo yote ndio mambo ambayo yanaingia kwenye kuwa considered kwamba hii timu inaweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa au haiwezi.
Naam.
Na nilikuwa nakutolea, naomba dakika moja tu.
Naam.
Nilikuwa nakutolea mfano wa Yanga msimu uliopita. Sawa. Kuna kitu gani ambacho kilipungua Yanga mpaka kwenye kundi ambalo lilikuwa na Al Hilal, TP Mazembe, MC Alger na wao wakatoka? Hakuna hata kimoja. Sawa. Pacome hakuwa ameumia, Aziz Ki hakuwa ameumia, Mzize alikuwepo, Djigui Diarra alikuwepo, Baka na Job wote walikuwepo. Sawa. Lakini timu hiyo ilikuwa third best behind MC Alger na Al Hilal.
Sawa, kwa sababu hapa kwenye mashindano ya Afrika hata wangemleta Pitso Mosimane.
Kocha alikuwa nani? Kocha alikuwa nani?
Achana na huyo kocha aliyekuwepo, ndio uhalisia.
Yanga kuishia makundi, kocha alikuwa nani? Mna kumbukumbu?
Sead Ramovic alikuwa.
Sina nili, Sead Ramovic.
Alafu baada ya hapo ikawaje?
Naam.
Alipata dili.
Sead Ramovic
Akaondoka.
Alipata dili.
hakufukuzwa, aliondoka kwa sababu alipata a
Alipata maslahi manono.
Na Yanga ile alichukulia poa tu.
better deal.
Kuishia makundi.
Ndio uhalisia, it's not about kuchukulia poa. Kwani hata usipochukulia poa utafanyaje?
Sawa. Nilikuwa naweka
Umeelewa? Kwa hiyo ninachojaribu kukwambia ni kwamba mashindano ya Afrika kwa timu zetu za Tanzania, especially CAF Champions League, ni magumu.
ndio. Ndio.
Yani haijalishi wewe una timu yako nzuri kiasi gani, kuna hatua utafika utakutana na yule ambaye kakuzidi ubora.
Kamanda, tulikuwa tunaweka taswira, lengo ni kumwekea mazingira mazuri kocha, na kwa mazungumzo yako unatupa ishara tosha kabisa kwamba hata akiishia makundi Simba wamwache.
Yeah. Yani kama wanampa mandate kwamba yes, kwa sababu wanaweza wakakutana na ushindani ambao haujalishi, yani hata angekuwepo Fadlu bado wangetolewa vile.
Basi sawa. Na asante sana msikilizaji, hii ni Crown Sports ya Crown FM. Mimi ni Pom Kai Mkalo wa Dimba, Rich Kiza Hans Rafael.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.